Kijana peke yako.
Yeah.
Unatoka wapi?
Nakaa Mombasa lakini natoka Siaya.
Nini imekuleta?
Juzi karibu mtoto wangu anikosanishe na bibi.
Ali?
Alinikosanisha na bibi.
Kivipi? Alisema nini?
Alimwambia bibi yangu kama huwa siku hayuko huwa analeta wanawake kwa nyumba. Nilikuja Jumamosi jioni. So ikawa vile ulituambia Jumapili, akawa Monday akitoka shule akamwambia mam, hiyo ilikuwa uongo, alikuwa anakudanganya tu. So ndio hiyo Monday bibi yangu akanipigia simu akaniambia mtoto amesema alikuwa anadanganya tu.
Mtoto wako ako na miaka mingapi?
7.
7. Mtoto wa miaka 7 anajuaje mambo ya wanawake?
Ndio hapo sasa, ndio hiyo ndio kitu yenye ilinileta, kwa sababu niliona hiyo nyumba sasa ni ndogo, siwezi kaa. Kwa huyu mtoto anaweza semaje vitu kama hizo? Hadi nikamwambia mke wangu, mimi sidhani kama mtoto anaweza tunga uongo kama hizo na ni uongo.
Ulimuuliza mtoto?
Sipo kwa nyumba mimi na mami.
Akasemaje mtoto?
Mtoto akasema ni ukweli, hadi huyo mama akasema mtoto hawezi danganya.
Nani ako na mtoto wa miaka 7 hapo? Kuna mtu hapo ako na mtoto wa miaka 7 hapo? Hapo mahali huko. Na kumbe wewe haufanani. Angalia vile huyu dada amepona, anakaa ni kama hakuwa na shida ya moyo. Mpaka ameamua kuhama. Nani ako na miaka 7? Nani? Sasa nyinyi mnanizidi. Huyu umetoka Uganda. Na huyu ametoka wapi? Tanzania. Uganda na Tanzania. Tusimame hapa. Hakuna Mkenya anakuja hapa na miaka 7. Hakuna. Hao watoto watajuaje mambo ya ndoa? Wanaweza kujua kitu kinaitwa ndoa kweli? Ati mama baba analetanga wanawake, wanaweza kuelewa kitu kama hicho? Okay. Wacha tuende tutafute hiyo roho imetoka wapi, si ndio? Haya, nendeni mkae. Home kaa hapa, home nenda uketi pale. Haufananishwi. Na kumbe wewe haufananishwi. Na kumbe wewe haufanani. Uko na miaka mingapi?
29.
Mtoto wako wa kwanza ako na miaka mingapi?
Hiyo hiyo tu 7.
Ha?
Hiyo hiyo 7 peke yake.
Hiyo hiyo 7. Wewe umeoa ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka 28, sijakaa sana kwa ndoa.
Ha?
Sijakaa sana.
Kwa hivyo huyo mtoto mamake amekuja naye?
Yeah.
Babake ni nani?
Babake, huyo mamake aliniambia waliachana miaka 5 iliyopita.
Na wewe kwa nini unachukua mke wa mtu?
Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja nisaidie, lakini vile nilishinda kuomba hapa hiyo Jumamosi usiku na Sunday, vile ilifika Monday mtoto akitoka shule akamwambia mami alikuwa anakudanganya, dadi hajaifanya vitu kama hizo.
Wewe umezaa na huyu mwanamke watoto wangapi?
Ndio sasa ndio tulikuwa tunatafuta mtoto.
Mnatafuta?
Sasa ndio tulikuwa harakati ya kutafuta mtoto mimi naye.
Kwa hivyo unalea mtoto wa mtu. Anakuita dadi. Anayeleta dadi, anayeleta wanawake. Ndugu, utaoa lini sasa? Wewe ukichukua mke wa mtu na mtoto, wewe utaoa lini? Unajua vizuri ametoka kwake, akirudi kwake. Nikuulize swali lingine. Yule ni mume wa mtu? Ha?
Huyu mwanamke anapenda nywele hivyo kwa sababu nilikuwa na dread kubwa zaidi ya hizi nikanyoa. Sasa vile nilipatana naye nikamwambia mimi nilikuwa na dread lakini saa hizi sitaki hiyo maisha.
Akasema?
Akasema mimi sipendi mwanaume wa kunyoa. Alinipata kama sina dread, nilikuwa na dread za miaka 10.
Ndugu yangu, unachezewa.
Yeah.
Wewe umenunua football, unacheza uwanjani na unafikiria uko.
Sawa, lakini ako njiani anakuja, atatoka Friday Mombasa.
Okay. Anatoka wapi? Kwenda wapi?
Atakuja huko, nilimwambia akuje.
Hawezi kuja. Hawezi kuja. Anakuona sahi, hawezi kuja. Tuseme ni mume wako, mtaishi?
Hapana.
Unajua kuna watu wanafanya mchezo wa baba na mama kwa nyumba na si wanandoa. Ni kucheza tu wanacheza. Hoi baby, my baby. In real sense hakuna ndoa, ni mchezo. Mke anajua huyu si mume, wanafanya mchezo. Na si wadanganyi. Mnaona watu wamevaa blouse. Hey. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, mimi nimewasalute kabisa, mko na akili. Mnakamata hawa watu mpaka wanasuka nywele. Sikudanganyi. Mi sitaki kuongea kuhusu ndoa. Unajua Mungu aliniambia hizo mambo za ndoa ushafundisha watu wa kufuata afuate, wa kutofuata asifuate. Na unajua hiyo nimeachia hapo sio. Narudi kwa kazi yangu ya ukombozi. Ha? Ndoa. Tafuteni pasta wa kufundisha ndoa, nilitoka huko. Mi niliacha kufundisha ndoa. Ukitaka mafundisho yangu kuhusu ndoa, ingia kwa YouTube na uangalie TV. Mimi kazi yangu ni ile ukombozi na uponyaji. Hata nikianza kufundisha ananiuliza unaongea nini hiyo? Rudi kwa ile ha? Hawaelewi nini mama? Nielezee mami. Ha? Wasemaje mama?
Tuponye hata kwa ndoa.
Hebu mpe ile microphone akuongeleshe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nimejaribu kueleza mtoto wangu kama mke ako naye si wake, ni mke amezaa na mabwana watatu ama mabwana wawili.
Kijana wako
Kijana wangu nimemwambia hiyo ndoa si yako, Mungu akupe ndoa yako. Anasema ndoa ni yangu, kufa kuzikana. Pasta, nakuomba kwa hisani yako.
ako wapi?
Dakika tu moja nakuomba pasta, babangu.
Kijana wako ako wapi?
Huyu hapa.